I want to continue from where we left on Sunday. We were speaking about the spirit of discouragement or overcoming the spirit of discouragement. Na nataka kwa dakika chache tulizo nazo niweze kukuambia ya kwamba it is possible to recover from discouragement. Bwana Yesu asifiwe sana. We said it is possible to overcome discouragement. And I am saying also kwa wale ambao umewahi kupitia hali ngumu na mambo mazito ikakuvunja moyo, it is possible to recover. Praise the name of the living God. Sio lazima ukae hapo, sio lazima ukae mahali pa kuvunjika moyo. You can recover and continue with your journey. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana Mungu aliambia Israeli, jikung'uteni mavumbi yenu, shake yourself from every dust. And you can pass somewhere. Unaweza kupita katika mambo mazito na usikie ya kwamba umelemewa, mambo imekuwa mazito, you are discouraged. I'm saying to you tonight, you can recover from that situation. Na upende kusema ya kwamba sio wote wanaoanguka kwa maji ambao huenda na maji. It is not all who fall into the water that drown. Those who drown are those that give up. Praise the name of the living God. Hallelujah. You can be discouraged, but you don't have to give up. Praise the name of the living God. You can recover. Inua mkono wako, sema, I shall recover. Turn with me to John chapter number 21. John chapter number 21. I want us to use this case as a case study here. John chapter number 21 and verse number 1. The Bible says, after these things, Jesus showed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias, and in this way he showed himself. How did he show himself? Like this. Simon Peter, Thomas, and the two others of his disciples were together. Simon Peter said to them, I am going fishing. I am going fishing. And they said to him, we are going with you also. They went out immediately and got into the boat. And that night they caught nothing. But when the morning had come, Jesus stood on the shore. Yet the disciples did not know that it was Jesus. Then Jesus said to them, Children, have you any food? They said, No. And he said to them, Cast the net on the right side of the boat, and you will find some. So they cast, and now they were not able to draw it because of the multitude of the fish. Therefore, that disciple who Jesus loved said to Peter, It is the Lord. When Simon Peter heard that it was the Lord, not far from the land, but about 200 cubits, dragging the net with the fish. Then as soon as they had come to the land, they saw a fire of coals, and the fish laid on it, and the bread. Jesus said to them, Bring some of the fish which you have just caught. Verse 11, Simon Peter went up and dragged the net into the land, full of land fish, 153. And although they were so many, the net was not broken. Jesus said to them, Come and eat breakfast. Yet none of the disciples dared to ask him, Who are you? Knowing that it was the Lord. Jesus then came and took the bread and gave it to them, and likewise the fish. This is now the third time that Jesus showed himself to the disciples after he was raised from the dead. Amen. Somebody shout and good hallelujah. I say somebody shout and good amen. Hallelujah. Let's read one more verse. There's another verse here, verse 15. I To him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said, "Feed my lambs." And the story continues. Praise the name of the living God. Biblia inasema wakati Yesu alifufuka, after the resurrection is done, Jesus is going about with his business. Wanafunzi walifika mahali wakavunjika moyo, wakaona zile story na ile ahadi ambazo walikuwa wameambiwa is as if these things are not coming to pass. And they reached a point ambapo Petro ambaye Yesu alikuwa ameambia na akamuita the rock, and he told him, "Peter, you are seeing things from God. God is revealing to you who I am." But a time came when Peter was so discouraged ya kwamba akaamua arudi tena kutega samaki. That's why I said on Sunday, it is possible for you to be discouraged. Praise the name of the living God. Peter alifika mahali akaona mambo imekuwa mazito. The same Jesus who told him, "From today, Peter, you shall not be a fisher of fish again, but you shall be a fisher of men." Tunaona Peter akirudi tena kutega samaki because of discouragement. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says ya kwamba Petro aliposema ninarudi kutega samaki, hata wanafunzi wengine walisema, "We are going with you." The first thing I want you to say to us today is that you must be very careful of the decisions you make in the times of your discouragement. Did you hear what I said? You must be very careful of the decisions that you make in the time of your discouragement. Kuna wakati kazi haitaenda vile ulikuwa unafikiria, but be careful of the decision that you make at that time. Kuna wakati maisha haitaenda vile ulitarajia, but be careful of the decision that you make in the time of your discouragement. Peter akaamua, "I'm going back fishing." And the disciples said, "We are going with you. We are also marching there with you." Be careful of your decision wakati ambapo you are not sober, kwa sababu discouragement makes somebody become not sober. Inakulewesha, unaanza kufikiria, na hii ahadi zote nilipewa na Mungu ziko wapi? Hii mambo yote niliambiwa itafanyika iko wapi? Niliokoka nikiwa na imani. Jihadhari na maamuzi utakayoyafanya in the time of your discouragement. Praise the name of the living God. You can be discouraged, but God has not left you. Hallelujah. Don't give up on God. Even in the time wakati mambo haiendi sawa, don't give up on God. Ndio maana Shadrach, Meshach, Abednego wanaambiwa tutawarusha kwa moto, wanaambia mfalme, tunajua hata kwa hiyo moto Mungu wetu atatuokoa. Don't give up on God. Even in the time wakati mambo ni mazito, He has not forgotten you. He has not left you. Wanadamu wanaweza vunja ahadi zao, but God has not forsaken you. Wanadamu wanaweza andika vitu leo na kesho wageuke, but our God, maandiko inasema neno lake limethibitika mbinguni, haliwezi kubadilishwa. Kama alisema atakubariki, uwe na uhakika he shall surely bless you. Kama alisema hakuna mawazo mazuri juu ya maisha yako, unaweza kuwa chini, lakini mawazo yake bado ni mazuri. Hata Yusufu aliwekwa kwa shimo, mawazo ya Jehova bado ni mazuri juu yake. Hata wakimuweka gerezani, mawazo ya Jehova juu Ya Joseph bado ni mazuri, na kutangazia leo mawazo ya Mungu juu yako bado ni mawazo mema, bado ni mawazo mema. Mtu aseme haleluya. People can give up on you, but not God. People can discourage you, but God does not give up on you. Praise the name of the living God. Wakati wanafunzi wa Yesu walienda kutega samaki, Yesu alijua mahali wako. Sema haleluya. Inua mkono, sema Yesu anajua mahali niko. Hata wakijiuzuru, hata wakiona mambo ni mazito, wanaenda kwa bahari. Yesu hakuenda kuwatafuta Jerusalem, alijua mahali wako. Hakuenda kuwatafuta Nazareti, alijua mahali wako. Na kutangazia hata wakati uko watu wake, maana maandiko inasema ndio maana utajisikia hata una shughuli na chochote, lakini bado ndani yako unasikia naweza piga magoti nimuite Bwana, maana Roho wa Mungu anasema I know where to find you. Praise the name of the living God. Hata ukitoroka, I know where to find you. Hallelujah. Because discouragement can make you run away from God. Jonah was so discouraged wakati aliambiwa na Mungu, and I like telling you people ya kwamba tusilaumu Jona sana. Jona kimwanadamu alikuwa na haki ya kukasirika. Hallelujah. Amen. Jonah was the first prophet, ndiye alikuwa nabii wa kwanza kutumwa kutabiria watu ambao sio Waisraeli. He was the first prophet. Manabii wengine wote walikuwa wanatumwa kutabiria Israeli na kuambia mambo ya Mungu wanayemjua, kuwatabiria mambo ya Mungu wanaomjua, Mungu wa baba zao. Jona anaambiwa aende akatabirie watu ambao hawajui Mungu ni nani, hawajui huyo Mungu unazungumzia ni nani. Jona akajiuliza ndani yake, why me? Na mara nyingi unaweza fika hapa ujiulize, why me? Angalia mtu hata kama ako mbali, umwambie ni kwa sababu ni wewe. You know, there are times people want to ask us difficult question. Oh, pastor, why me? It is because it is you. Hallelujah. Oh, pastor, why am I? It is me who is passing through these things. Why me? It is because it is you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So Jona anafika mahali anajiuliza maswali, kwa nini ni mimi nitumwe kwa watu ambao hawajui stori za Mungu wa Ibrahimu, hawajui mambo ya stori za Mungu wa Jakobo na Isaka? I'm not going. The guy is discouraged. Anasema I'm not going to Nineveh, I'm going to Tarshish. Lakini Mungu alijua mahali atamtoa Jona. Let me tell you, the callings of God are irrevocable. Hata ukimbia ufike wapi, God knows where to find you. Hata wakati Elijah alikuwa so discouraged, akaamua kukimbia, akatoroka. Biblia inasema for one day nabii wa Mungu makabazaya, mtu ambaye anakimbia anapita farasi. You can imagine for a whole day Elijah alikuwa amefika wapi? For a whole day running. Jana alikimbia akapita farasi, leo anakimbia kutoroka Jezebel. Biblia inasema baada ya kukimbia siku mzima, Mungu alimkuta Beersheba. I want to tell you, usitoroke Mungu. Hallelujah. Hata uende wapi, the callings of God are irrevocable. As long as Mungu amekuweka kwa mikono yake namna hii, anajua mahali atakutoa. Sema haleluya. Si useme amen. Kuna mtu ambaye anastahili kusema amen. Inua mkono, sema amen. God knows where to find you. Hakuenda kutafuta Elijah kule Bethlehem, alikuwa anajua mahali Elijah yuko. Akasema, Elijah, what are you doing here? Ni kwa sababu Elijah Haukustahili kuwa jangwani, ulistahili kumalizana na Jezebel asubuhi na biashara yako ya kutabiri iendelee. What are you doing here, Elijah? Anamwambia, unajua nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia, no, kuna manabii wengine 7,000 hawajawahi kuinamia bahari. Nisikie nikuambie, mahali unapitia wengine walipitia hapo. Maandiko inasema tumezungukwa na wingu la mashahidi ambao walipiga vita kama wewe na wakashinda. Nasema hata wewe utashinda vita zako. Wewe sio wa kwanza kuona unayoyaona. Mungu akamwambia Elijah, niko na wengine 7,000 hawajawahi kuinamia bahari. Wamepita mahali umepita, hawakuinamia bahari. Na kuambia jioni ya leo, wengine walipita mahali umepita, hawakumuinamia shetani. You can recover from that discouraging spirit in the name of Jesus Christ. Lift up your hand and say, I will rise again. Sema, sema hallelujah. Petro anakutwa na Yesu. Yesu anaangalia watu waliovunjika moyo, wameenda kuvua samaki, amewapata mahali waliko. Na leo naombea kila mmoja kwa nyumba hii ya kwamba chochote na yeyote na situation yoyote uliyopitia ikakuvunja moyo, may God find you where you are. May God lift you up again. May God give you grace to rise again. May God give you grace to rise again. May God give you power to rise again. Nasema kuna tumaini kwa wote wanaomjua Mungu wao. Kuna tumaini kwa wamngojeao Mungu wao. Nasema jioni ya leo kuna tumaini la mtu kuinuliwa tena, maana hata mti ukikatwa bado kuna matumaini. Wakati mvua inakuja, mti unachomoka tena. Ninakuombea mvua ya revival upate kuinuka tena. Uinuke tena kwa maombi, uinuke tena kwa kutafuta Jehova, uinuke tena kwa kumtumikia Mungu, uinuke tena kwa kufanya kazi za ufalme. May you rise again in the name of Jesus. Nakataa shuhuda za kuambiwa miaka 10 nilikuwa ninafanya pastor. I don't want those testimonies. I want you to do it now. I say I want you to serve God now. I want you to rise now. Praise the name of the living God. Sitaki shuhuda ya kwamba miaka 10 pastor nilikuwa na pesa mingi sana. Ni saa hii nataka uwe nazo. Sema haleluya. Sema haleluya. You know, yesterday nilipita mahali kwa duka, nikaambia mama moja juzi, nikaambia mama mmoja, nikamwambia mama Muhindi, nikamwambia mama, unajua kanisa yetu haijajaa viti, na Sunday niliona vibaya, kuna mahali kulikuwa wazi. Akaniuliza hapo hiyo space unaona kama inaweza jazwa na viti ngapi? Sasa nikamwambia unajua tunapiga story tu hivyo, mimi nafikiria ni story tunapiga kwa duka hapa. Mama akaniambia, nikamwambia viti kama 200 hivi, ninaona kama at least zitafunika kidogo ndio kusikae wazi sana. So mama akaniuliza ngapi? 200. Zile zingine tulikuwa tumeleta ngapi? Nikamwambia ni hizo tu, lakini bado naona bado kuna nafasi. Za color gani? Namwambia zilikuwa za blue na white. Mimi nikaenda nyumbani nikafikiria ni story tunapiga na mama. Jana akanipigia simu akaniuliza, pastor, si ile story ulikuwa unaniambia? Nikamwambia na ujue mama, sina pesa, ujue saa hii sina pesa. By jioni mama alikuwa ameangusha viti 200 hapa. Praise the name of the living God. Hallelujah. So ni saa hii nataka uwe na pesa, maana viti 200 hazijalipwa. It is about now. Bwana Yesu asifiwe sana. Si useme amen kama unanisikia. Na bado kuna space. Angalia mtu mwambie bado kuna space. You know I'm a man of faith. I walk by faith. Kwani pastor zile zingine zilikuwa zimejaa watu? Hapana. Bado. Na bado Tutaongeza zingine, si useme haleluya. We refuse to be discouraged in the name of Jesus Christ. Ninasema sitaki ushuhuda wa last year. Pastor, kabla ya corona nilikuwa na pesa. Mimi nataka watu wa kuniambia pastor, hata baada ya corona naweza lipa viti 100, naweza simama na kazi ya Bwana. Refuse to be discouraged in the name of Jesus. Kataa kukaa katika hiyo situation. Kataa kukaa mahali pa kujihurumia. Get out of those pity parties in the name of Jesus. Kama mlango mmoja ulifungana, angalia mwingine unafunguka mahali. Ninasema shetani akifunga moja, Mungu ako na uwezo wa kufungua mwingine. Kataa kukaa hapo mahali pa kujiuzuru, mahali pa kusema afadhali nife, hatukufi. Nasema hatukufi. We are pressing on. We refuse to give up on God. Somebody shout hallelujah. I say shout hallelujah. When Peter was discouraged, walienda kuvua samaki. Yesu akajua mahali atawapata, akawakuta asubuhi. Jamaa wamefanya kazi usiku mzima, hata samaki moja hawajapata. This is what discouragement can do. Discouragement can misplace you. Bwana Yesu asifiwe sana. Discouragement can bring you back to square zero. Maana ile siku ya kwanza Yesu alikutana na Petro, it was in the same situation. Hallelujah. Ya kwamba amevua samaki usiku mzima na hajapata chochote. Mahali walikutana siku ya kwanza, Petro alikuwa amevua samaki siku mzima, hakuwa amepata chochote. It is repeating itself. Ni kwa sababu and discouraged soul, mtu aliyevunjika moyo anaweza kurudi to zero, anaweza kurudi nyuma kwa sababu kila kitu anaona kimemgeuka. Lakini Yesu alipotokea akamwambia Petro, mimi ndio nilikuinua mara ya kwanza, hata ya pili nitakuinua tena. Nilikupata in the same situation. I have found you again in the same situation. I came to pick you up again. Na naomba usiku wa leo malaika wakutembelee that they pick you up again. I pray may God pick you up again in the name of Jesus. Kile Yesu anaonyesha Petro kwamba nilifanya mara ya kwanza, hata ya pili naweza kufanya. Nilikuinua mara ya kwanza ukashuka, niko na uwezo wa kukuinua tena. Ninatangaza leo kuna watu ambao situations na wanadamu walikuangusha, but my Jesus is able to raise us up again. Aliyekuinua mara ya kwanza akuinue mara ya pili. Nasema aliyekuinua ya kwanza na akuinue mara ya pili. Aliyekusaidia ukainuka mara ya kwanza. I came to say he is the same yesterday, today and forever. He changes not. May he pick you up again. May he raise you up again. May he give you a voice again. May he empower you again. In the name of Jesus, may there be restoration. Sema aliyeniinua mara ya kwanza, hata ya pili hataniinua. Aliyenibariki mara ya kwanza, hata ya pili hatanibariki. Mtu aseme haleluya. Sema haleluya. Jesus is talking. Anawauliza, do you have any fish? The same questions he asked Peter the first day they met. Kile anamwambia ni kwamba Peter, hey, hii kuvunjika moyo imekurudisha mahali nilikupata. Hallelujah. Praise the name of the living God. Anamwambia Peter, do you have any fish? Hapana, hatujapata chochote. Yesu akamwambia tu vile alimwambia siku ya kwanza, rusha nyavu yako tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuja kukuambia unaweza kurusha hiyo nyavu tena.
Huenda ya kwanza ulirusha mambo usiku mzima haiyafanyika, but when Jesus tells you throw back that net again, throw back that net again, hiyo nyavu irushe kwa hiyo biashara tena, rusha hiyo nyavu ya huduma tena. Hey, hallelujah, may you throw back that net. Hallelujah. Peter wanarusha nyavu yao, na maandiko inasema samaki zikajaa kama mara ya kwanza. Ndio Yohana aligundua this is Jesus. He has not forgotten us. We might be struck down, but we shall not be destroyed. He is coming before we are destroyed. Nasema atatokelezea kabla hawajatuvunja vunja. Atatokelezea kabla haujamaliza pumzi ya mwisho. Atatokelezea kabla hujarudisha hiyo milango. Atatokelezea kabla upako haujaisha. Atatokelezea. Mtu aseme haleluya. Maana walinyoa Samson na Samson akaanguka, akawa entertainer katika visiagi na entertainment halls za Wafilisti. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba baada ya kunyoa Samson nywele ilimea tena. Naombea mtu hapa, nywele imee tena. Samson, nywele imee tena. Dada inuka tena. My brother, rise up again. It can work again. It is not yet over. Praise the name of the living God. Uzuri ni kwamba nywele ya Samson ikimea, Wafilisti hawakugundua nywele inamea. Oh my Father in heaven, hawatagundua ukiinuka tena. Ndio maana Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni kama chachu ambayo hutiwa kwenye kibaba cha unga. Chachu kidogo inaachwa pale, wenyewe wanaenda, lakini pole pole ile chachu ina affect the own dafa. Bila wao kujua, wanakuta unga yote imekuwa na chachu. Hawakujua ikienea, lakini ilikuwa inaenea. Ninasema jioni ya leo, Mungu atumie mbinu zake za kukurejesha wanaokungojea, ili kwamba wakurudishe chini. Hawatajua ukiinuka. Nasema hawataelewa, hawatajua nywele inamea, hawatajua unainuka tena. Mungu akupeleke viwango ambavyo hawatakuwa wanaelewa. Maana Yesu alisema ufalme wa Mungu tuufananishe na mbegu ya haradali ambayo ni kidogo, lakini ikianza kumea inakuwa mti mkubwa. Na kuombea uwe mti mkubwa ambao wakijaribu kukata hawataweza. Hey, wakijaribu kukata hawataweza. Kumbuka siku moja wakati wa utawala wa serikali ya Moi, watu wakasema tunataka kuwa na upinzani, na mwanasiasa mmoja akasema kujaribu kutoa KANU kwa utawala ni kama kujaribu kukata mugumo tree na wembe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema KANU itatawala kwa miaka 100 ijayo, na bado inatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea uinuke in a style ile ambayo wanaokungojea pale hawataelewa. You will be too far from them that even if they try to catch up with you, they cannot make it. Somebody shout hallelujah. I say somebody shout hallelujah. Nilikuambia maono moja Mungu alinionyesha siku moja nikiwa nakimbia na watu wanakimbizana nami, na nikasikia sauti inaniambia ya kwamba kimbia Upige hiyo kona ya kwamba katikati yako na wao kuwe kuna kona, wakikutazama hawakuoni. I pray to the living God, may you go ahead in Jesus name. Si upige kona kama tatu hivi, wakikutafuta wanakukosa, wakipiga moja umepiga ya pili, wakiingia na stalo moja Mungu akufungulie ya pili. May you rise again in the name of Jesus. Wakisema tunaweka nduka ya makaa kwa sababu huyu ni ya makaa ameweka, Mungu anakupatia ufunuo mwingine. Wakikuja kwa hii unahamia kwa hii, wakijaribu hii unafanya hii. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akawaambia hamuna haja ya kukaa hapa. Peter, you can feed my lambs again. Hey, kamuita akamwambia Peter, kuja hapa Petero. I came to restore you back. You can feed my lambs again. As long as Peter you love me, you will feed my lambs again. You will go back to your position again. You will go back to where I called you to be. I said, Peter, you are the rock, and upon your revelations, I will build my church. I'm taking you back there again. Nilikuja leo niombe ya kwamba yeyote ambaye alitoka nafasi yake kwa sababu ya kuvunjika moyo, may God take you back there again. May that grace of restoration be upon your life in Jesus' name. Eti biashara imepotea, we have a restorer called God. And there is your joy that is lost. We have Jesus who is still working on our lives. He can find you. He knows you. You can feed my lambs again, Peter. Ninatangaza jioni ya leo, kuna kuinuka mara ya pili, kuna kurejea mara ya pili. Hata kama ulimwacha Bwana, you can go back to him. He is a loving God. He is a caring God. Yeye si kama mwanadamu. Mwanadamu anatafuta makosa, Mungu anatafuta nguvu zako. Hey, Mungu anatafuta uwezo wako. Waliona mwanamke malaya wa Msamaria, Yesu ndani ya yule mwanamke akaona mwinjilisti awezaye kugeuza Samaria mzima. Oh, haleluya! Waliona Daudi wakamuita msherati, mtu anayeua Uria achukue mkewe. Mungu anaangalia Daudi anasema, this man is a man after my own heart. Oh, hallelujah. This is why I love God, kwa sababu huenda opposite na wanadamu. Wanaambia Musa, you are a murderer. Mungu anasema, Moses, I'm making you a god. You are a killer. Wewe ndio unafunga makanisa. Mungu anakuja kwa Paul anamwambia Paul, I'm about to make you an apostle to the nations. May God pick you up again in Jesus' name. I'm saying may my God pick you up again in the name of Jesus. Lift up your hands and say, I refuse to stay down. Sema ninakataa kukaa chini. I refuse to stay where they dropped me. I refuse to stay where they said I shall be. I am rising in the name of Jesus. Lift up your voice and tell God, I am rising. Thank you that you have not forgotten me, Lord. Thank you that you have not forgotten me, my Father. Oh, thank you, my Lord, that you have not forgotten me. Wanaweza kuwa waliniondoa kwa vitabu zao, but God, you have not given up on me. Wanaweza kuwa waliniondoa kwa kikundi nilipokosa pesa, but God, you have not given up on me. I praise you, my Father, that you have not given up on me. Things might not have gone well. I might have made You have not given up on me. I might have made the wrong decision, but God, you have not given up on me. You are still holding me. You still know where I am. You still know my name. You still care about me, Lord. I praise your name that you still know me, Lord, that you still care about me, my Father. I worship your name that you still care. Hey, that you still care about me. There is restoration. There is restoration. There is restoration.
of my ministry. There is restoration of my finances. There is restoration of my peace. There is restoration of my joy. There is restoration in the name of Jesus. Bwana alinituma nikuambie, He has not given up on you. He has not given up on you. He has not given up on you. You can rise again. Yes, you can. Yes, you can rise again. Yes, you can receive your joy again. Yes, you can have your peace again. Yes, you can have your future again. Yes, your dreams are still valid. Your dreams still valid. Your dreams are still valid. In the name of Jesus. Oh my God, oh my Father, I will not stay in the situation of giving up. My God is picking me up again. I am rising again. I am rising again. I am marching on. I am pressing on. In the name of Jesus. Men may have their view on me. Wanadamu wanaweza kuwa na mawazo yao kunihusu, but I give you praise, God, that you have good thoughts over my life. I worship your name. Lift up your hands in the presence of God. Oh, my Father and my God, I am pressing on. I am moving on. The journey may be rough, but I shall reach my destiny. I shall fulfill my dreams. My visions will come to pass in the name of Jesus Christ. Yes, I am marching forward in the name of Jesus. I am a father. My God, I give you praise. Oh, thank you, Lord. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He hears me when I call. Say it again like you mean it. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call.
When I call.
Somebody is rising again. Lift up your hands, everyone. Lord, I give you praise that somebody is rising up again. Restoration of joy and peace and victory. Glorious dreams and the future is rising again. Lord, we shall not be destroyed because you shall never forget us. In the mighty name of the Lord. Ndoto tulizokuwa nazo za kulea watoto wetu, za kukuza jamii zetu, za kufanya biashara, za kufanya huduma, ndoto tulizokuwa nazo za kutoa mali zetu kwa ajili ya huduma, they are still valid. Lord, I believe in your name that we are rising again in the mighty name of the Lord. Hatutakaa mahali tumekuwa. We are rising again. You can do it again, Lord. You can raise up again, oh Lord. And I pray, arise in the lives of your people. Arise in the life of these people, my God. Arise in our lives. Arise in our families, Lord. Arise in our businesses, Lord. Arise in our ministries, God. Arise in our families, God. Arise in everything that we do, oh God. And restore us, Lord, even to the former glory, for the latter glory will be greater than that of the former. I declare the grace to pick you up again. I declare the grace to pray again.
I declare the grace to serve God again. I declare the grace to do business again. The grace to be promoted again. Jesus, I release the blessing of God over your life. Thou shalt rise again. In Jesus' mighty name. Lift up your hands and say, I am rising again. Sema kwa sauti, I am rising again. Sema tena, I am rising again. Sema, my visions are valid. My dreams are valid. My future is bright. I am marching on. I shall accomplish the purposes of God over my life. In Jesus' name, every discouragement in my life, every discouragement that came over me, I am recovering tonight. I am recovering tonight. I am recovering tonight. I am rising up again. In the name of Jesus. Lord, we give you praise. Lord, I give you praise that you have not given up on me, that you have not forgotten me. I am rising again. In Jesus' precious name. Somebody shout amen. Patia Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hey, patia Yesu sadaka ya makofi.
Hallelujah.
Patia Yesu sadaka ya makofi. In the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia mtu mwambie, see you at the top. Angalia mtu mwambie, see you at the top.
See you at the top.
See you as you rise again.
See you as you rise again.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.